Kenyan girls inafaa nataka wa Kenyan wakuige.
Wa Kenya wasichana. Kwanza mimi siwapendi wasichana wa Kenya. Nitakupa sababu tatu. Kwanza, hawajui kujiosha vizuri.
Mayo, huyu atalala wapi leo? Oi!
Kweli hawajui kujiosha vizuri.
Hey! Ah, mama yangu unaniweka kwa shida. Davido, cheza na disclaimer. Cheza na disclaimer. Mama yowe. He, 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 he. Umesema wasichana wa Kenya hawajui kujiosha vizuri.
Yeah. Na ndio maana wanaume wengi wa Kikenya wanapenda wasichana wa Tanzania. Hiyo haipingiki. Kwa sababu gani? Chooni kwanza kule hawana vile vidude vya kujisuuza baada ya kwenda chooni, ndio maana wanakuwa wanashindwa kujiosha vizuri. Kwa wasichana wa Kikenya hawajui kujiosha chini huko vizuri. Cha pili, they are very rude, ni wagomvi,
Oh, hapo hapo nakubaliana na wewe.
ni wagomvi.
Kwa kugombana anagombana sana.
Kitu ya tatu, hata wakifanya hizi surgery sijui wakajilemba ma makeup hawapendezi. Yeah, unaweza kukuta mtu
Hello. Hey.
unaweza kukuta mtu nguo ya usiku anavaa mchana, kumbe ma makeup wanaweka malaita huku maglita mengi kama shangingi kweli.
Umewaita shangingi. Hangang.
Na usimaanishi kama shangingi yani.
Ashawo. Umeita Kenya girls ashawo.
Okay. No, yani simaanishi hivyo.
Amkeni. Kumekucha. Aisha.
Simaanishi hivyo, lakini wamekaa vibaya kwa kweli.
Umesema nguo ya usiku wanavaa mchana.
Yes.
Si nguo ni yao. Sasa mtu asivae nguo yake nini?
Sasa kwa nini asivae usiku? Nguo ya usiku ivaliwe, yani wajue kuvaa, yani hawajui kuvaa.
No, you confuse your enemies. Hajui kama unaenda kulala ama unaondoka.
Hawajui kuvaa.
Oh, wasichana wa Kenya hawajui kuvaa. Ewo. Hey.
Hawajui.
So ladies and gentlemen, huyu msichana anajiita Aisha Feruzi ambapo ametoka 255 kama tunavyosema, ambapo ni pale nchini Tanzania. Na hivyo basi aliweza kupata mwaliko kwenye ile show ya kila wiki ambayo inafanyika pale Nairobi kwa yule jamaa fulani hivi ambaye ni mashuhuri ambayo tunaita Obinna Show ama Obinna TV pale, au sio? Na alikuwa amealikwa ili kuulizwa maswali baadhi ya vile vitu ambavyo anavifanya yeye kama influencer, kwa sababu yeye ni media influencer ama media personality tuseme, ambapo watu wengi sana wanamfahamu kwa sababu ile urembo wake na vile ambavyo anajichukulia kwenye mitandao yeye mwenyewe kama person, yani yeye mwenyewe anavyojiweka. Sasa bana, aliulizwa kitu kimoja tu kuhusiana na wasichana wa Kenya ama ni vipi ambavyo anachukulia wadada zetu wa Kenya. Sasa maneno matatu haya ambayo ameongelelea ndio yameleta vita kwenye mtandao, yakaamsha amsha tena zile stori za Tanzania na Kenya. Na kwa sababu KG Chipande yuko hapa, nikaona isiwe kesi, tuje tuzungumzie kwa pamoja ili swala ili tuangalie. Amezungumza mambo matatu na kati haya matatu ambayo ameyazungumza kunayo ambayo ni ya ukweli, lakini kuna mengine ameyazungumza kwa ile nitasema anataka kutia chocha ama anataka kuleta ile vita ama anataka kuleta ile amsha amsha, watu waendelee kuamshika amshika kwenye mitandao. Sasa jambo la kwanza ambalo mimi nimelikataa, ambalo sikubaliani nalo, ni lile jambo ambalo ameongelelea kuhusiana na uchafu wa wanawake kutoka 254.
Kwanza, hawajui kujiosha vizuri.
Yani amesema kwamba wasichana ama wadada kutoka Kenya hawaogi vizuri ama hawaogi kujitakasa.
Mayo, huyu atalala wapi leo?
Kwanza,
So that was her comment.
hawajui kujiosha vizuri.
It's not me, si mimi. Hiyo ni comment yake ama hiyo ni kauli yake.
Mayo.
Amesema kwamba wadada kutoka Kenya hawaogi vizuri ama hawaogi kujitakasa, akimaanisha kwamba Amejaribu kutoa mifano hapo na akasema kwamba kuna vitu fulani ambavyo vinatumika kuoshea maybe uchi wa mwanamke ama kuoshea sehemu nyeti za mwanamke ambazo wadada wengi wa Kenya hawatumii hizo, wanaoga tu na maji ya kawaida. Hivyo basi akawa amecompliment ya kwamba wadada kutoka Kenya hawajui kuoga, ni wachafu, na akasema ama akatoa sababu ya kusema kwamba ndio maana hiyo ndio sababu ya kwamba wanaume wengi kutoka 254 wengi wao wanapenda wasichana kutoka TZ Tanzania kule, wengi wanapenda kule, isipokuwa sijui ni kweli ama ni uongo, but mimi personal hiyo nakataa, hiyo nimekataa. Nikisikia ati wadada Kenya hawajui kujitakasa, sio wasafi, hapo ni X kwangu, hapo mimi sikubaliani nayo. Na point ya pili ambayo ameweza kuileta hapa, ambayo mimi kuna kama 50-50 nakubaliana nayo na bado nakataa, lakini ile kukubaliana nayo nakubaliana nayo kwa asilimia kubwa sana. Ameleta ile kwamba wadada wa Kenya ni wajeuri na ni vichwa ngumu.
Ehe.
Cha pili, they are very rude. Ni wagomvi.
Oh, hapo hapo nakubaliana na wewe.
Ni wagomvi.
Kwa kugombana anagombana sana.
Hiyo ndio kitu ama hiyo ndio point ya pili ambayo ameleta, ambapo kiukweli kabisa reality, wasichana wa Kenya kiukweli kabisa, tuongee tu ile reality, wasichana wa Kenya ni vichwa ngumu, wengi wao ni vichwa ngumu, huo ndio ukweli, na sio wote, lakini asilimia kubwa, asilimia 60 kama si 75, wasichana wengi wa Kenya ni wale vichwa ngumu, wale ambao ukiwa nao ukiwaambia instead wabembeleze ama wakubembeleze, ni wale wa kwamba if it's finish, kama ni kumaisha ishani they don't hawalebembelezi, ukicompare na wale wasichana wetu kutoka Tanzania kule ama Uganda ambao wako na ile kubembeleza mwanaume wao ama wako na ile kunyenyekea kwa mwanaume wao, lakini wasichana wengi wa Kenya you're not going to get that one for sure. Na point ya tatu ambayo ameweza kuiongelelea hapa ni kuongelea kuhusu kujirembua ama kujirembesha, ambapo alikuwa anakashifu wadada kutoka Kenya na kusema kwamba hawajui kutumia makeup ama hawajui kujirembesha, na akatoa mfano kusema kwamba wengine wakijirembesha zaidi wanakaa ama wanatokea kambe kama mashangingi. Hiyo ndo kauli ambayo ameitumia ya kwamba wengine ambao wadada kutoka 254 wakilazimisha ama wakijilazimisha kujirembesha wanakaa kama mashangingi kwa vile ambavyo wanakosea vipodozi vyao kujirembesha. Nafikiri hapo mimi nitakubaliana na kama asilimia 20 hivi, 80 nitakataa, kwa sababu ukiangalia vipodozi vyote na wale wadada wetu kutoka Tanzania nao pia vile vile ambao ni warembo zaidi, utaona kwamba wametegemea hivi vipodozi, lakini some of the Kenyans wengi wao wanatumia natural, yani wako natural beauty in a way that they don't need those vipodozi kujipodoa, na kwa sababu wengi hawajazoea kujipodoa, wanajipodoa tu kama ni ma outings ama maharusi, unaona ile sehemu ambayo anajua kabisa ataonekana na watu wengi, most of them ndo wanajipodoa sehemu kama zile ama mahali kama pale ambapo hawana huo uzoefu. Ndio maana huyu dada akija akijitokeza na kusema kwamba wengi wao wakijipodoa na wakaa kama mashangingi, hajakosea, kwa sababu hawana huo uzoefu na uzoefu huo uko na madada zetu kutoka Tanzania. So nimeona isiwe kesi, tuje tulizungumzie kwa pamoja, nawe pia nikuachie sehemu ya comment section hapo uweze kutoa kauli yako ama uweze kutoa maoni yako dhidi ya huyu mwanadada aliyetusi, nitasema wa Kenya ama aliyetusi wasichana kutoka 254. Najua wale wengi kutoka 254 watashuka na comment za matusi, lakini jitahidi usiongee matusi na utoe fact pamoja na mifano ambayo tayari ipo hewani. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.